Tisona, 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 tisona.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بفضله ومنه من خير أمة أخرجت للناس. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على رسولنا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha. Neema ya uhai, wapo wengi ambao walitamani kufika pamoja na sisi katika hii leo yetu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa bahati hiyo. Kipindi kichache kilichopita tumetoka kumzika mzee wetu, Mzee Mwinyi, na yeye pengine alitamani kuidiriki Ramadhani ambayo sisi tunaelekea kuidiriki, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpatia nafasi hiyo. Hivyo ni wajibu wetu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Neema ya afya, wangapi leo hii wanagalagala katika vitanda mahospitalini? Mfano mdogo Mloganzila, mfano mwingine Temeke, Amana, Mbagala, Muhimbili na hospitali nyinginezo, wanapigania maisha yao. Lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa nafasi hii, katupa afya, tumeweza kuhudhuriki muhadhara huu. Lakini pia neema nyinginezo tunazozijua na tusizozijua. Ndugu zangu Waislamu, kama mada inavyojieleza, namna ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Katika jumla ya mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye sana kuelekea katika mwezi wa Ramadhani, Shahrul Quran, mwezi wa Quran, shahru sabri, mwezi wa subra. Jambo la kwanza walilokuwa wakilifanya masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhani, wakiwa kabla ya Ramadhani, kama ambavyo leo hii si tupo katika mwezi wa Shaaban. Na mwezi wa Shaabani una mambo yake, una fadhila zake nyingi. Amezieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa nini unafunga sana katika mwezi wa Shaaban, akasema dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wameghafilika nao sana, wameupotezea. Ndani ya mwezi wa Shaaban turfa'u fihi a'malul ibadi ila rabbil alamin, matendo ya waja yananyanyuliwa, yanapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, ninapenda amali yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala aione ikinyanyuliwa na mimi nikiwa katika hali ya funga.
Haya, mimi na wewe wakina Chakubanga bin Maganga, Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Mtume kasamehewa, Mtume hana dhambi, kasamehewa kwa ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, napenda amali yangu iende kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa katika hali ya funga. Maana yake ni kwamba tunatakiwa ndani ya mwezi wa Shaabani tukithirishe sana kufunga. Sasa wema waliotangulia, mbali na haya waliokuwa wanayafanya katika Shaabani, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Imekuja katika riwaya zikisema, kana salafu yad'una rabbahum sittata ashhurin liyuballighahum Ramadhan, walikuwa wema waliotangulia wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miezi 6 kabla ya Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhan. Na wakishamaliza mwezi wa Ramadhan, yad'una rabbahum sittata ashhuri, wanamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi cha miezi 6, an yataqabbala min a'malihim, Allah subhanahu wa ta'ala akubali matendo waliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapa tunajifunza kuelekea Ramadhani, tuna wajibu wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe wapi? Ramadhani. Ibn Abi Kathiri alikuwa na dua yake ikisema, Allahumma sallimni ila Ramadhana, ewe Allah subhanahu wa ta'ala nikabidhi kwenye mwezi wa Ramadhani. Wasallim li Ramadhana, na unikabidhi mimi mwezi wa Ramadhani. Watasallamhu minni mutaqabbala, na upokee mwezi wa Ramadhani kwa yale nitakayokuwa nimeyafanya ndani yake, hali ya kuwa yale niliyoyafanya yamekubaliwa. Haya ni sehemu ya maandalizi ya wema waliotangulia kuelekea katika nini? Katika Ramadhani. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika jumla ya mambo ya kujiandaa na Ramadhani, ilikuwa wema waliotangulia wanaanza kujiepusha na hasadi, wanajiandaa kwa kusafisha mioyo yao. Haiwezekani mtu unaenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaenda kule unataka Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako, unataka Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na moto wa Jahannam, akupeleke peponi. Unaenda ndani ya Ramadhani hali ya kuwa moyo wako una maradhi ya moyo. Wema waliotangulia, jambo la kwanza ilikuwa wanasafisha mioyo yao. Ukiangalia katika Lailatul Nisfi min Shaaban kwamba rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kila mtu isipokuwa watu wa aina mbili, na katika riwaya nyingine watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza mushrikun, mtu ambaye ni mshirikina, mtu ambaye anaabudu makaburi, mtu ambaye anaabudu mizimu, huyu hapati msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika zile ofa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi katika zile ofa. Mushrikun. Lakini kuna shiriki nyingine ambayo akhfa min dabibin namli, imejificha kuliko hata utambaaji mlio wa sisimizi anapotambaa. Kuna shiriki ya riaa, mtu kufanya jambo kujionyesha, mtu kuanza kujichunga na hiyo shiriki ndogo katika mwezi huu wa nini, wa Shaabani kuelekea Ramadhani. Nakuta kwamba siku hizi kuna mambo mtu akifanya jambo mpaka ajitangaze kwamba kafanya nini, kafanya. Hapana, hapana, fanya jambo tunaambiwa ukitoa hakikisha kwamba Mkono wako wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa nini? Wa kulia. Natakiwa tufanye mambo kwa siri. Unamjua mtu ambaye ana matatizo, unafanya nini? Unamsaidia bila kutangaza kwamba wewe ndiye uliyemsaidia. Salim as-Sadri, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitofaa mali, hawatofaa watoto, isipokuwa moyo uliosalimika na maradhi ndio utakaomfaa mja siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujiandae. Mtu ambaye ananongwa na ndugu yake Muislamu ahakikishe ile nongwa anaiondoa. Anabifu leo, ajaba alujabi kuona mtoto au ndugu wa familia moja hawasemeshani na wanaelekea mwezi wa Ramadhani, wana mabifu yasiyokuwa na kichwa wala miguu, kama lugha ya kisasa inavyosema. Siku moja walikuwa watu wawili ndugu. Kuna mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia 200,000 zake, 200,000 zake, akanunua matofali yake, akawa anataka kutengeneza uzio katika nyumba yake. Kwa sababu yupo katika mgogoro na ndugu yake. Yule ndugu yake alivyoona mwenzake anafanya nini? Anajenga jenga pale uzio, kaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kaenda kumwambia kwamba kuna mtu kule anajenga hana kibali cha ujenzi. Ana kibali cha nini? Cha ujenzi. Baba mmoja mama, ile sintofahamu, ule uadui umefikia stage hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wengine wanaleta maskhara katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Nimeshawahi kusikia mtu anasema kabisa, ana bwana, mimi kwa fulani kwa namna alivyonifanyia mimi nasema hivi, akiingia peponi mimi natoka. Akiingia peponi mimi nafanya nini? As maskhara. Qul abillahi wa ayatihi, hivi mambo ya Mwenyezi Mungu ndiyo yenyewe ya kuyafanyia maskhara? La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msijitetee, mmetoka baada ya kuwa nyinyi mlikuwa waumini, baada ya nyinyi mlikuwa Waislamu, mmetoka katika Uislamu. Mambo ya Mwenyezi Mungu sio ya kuyaletea nini? Maskhara. Kwa lazima kuelekea katika mwezi wa Ramadhan tujiandae na kusafisha, kwa kusafisha mioyo yetu. Mtu wa kwanza mushriki, shiriki kubwa na shiriki ndogo, ria, suma, kupenda sifa na mfano wake. Lakini kuna maradhi mengine ya moyo niliyoyasema haya ya mabifu. Wallahi leo kuna mabifu mpaka ukitazama mtu unashangaa, hivi kweli? Mimi kuna mtu mmoja simtaji jina, ananiambia Sheikh Singa, mimi kitendo alichofanya baba kwa mama yangu, mimi akipiga simu baba sipokee simu yake. Kitu gani alichokufanyia wewe baba yako mpaka baba yako akikupigia simu simu yake upokee? Kitu gani? Kamtelekeza mama yangu, kamwacha mama yangu mzazi. Yaani ugomvi, baba akamwacha nani? Mama yake mzazi. Yeye ndio akipigiwa simu na baba yake afanye nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyie haya mtayaona kama vile hayapo, yapo. Nitatoa mfano ambao haupo katika maudhui hii, lakini kuonyesha kuna mambo unaona kabisa haya kwa akili yako unaona hayapo, lakini yapo. Jana mimi nilikuwa katika msikiti mmoja nikifundisha kitabu kimoja kinachoitwa Bulughul Marami min Adillatil Ahkam. Kuna uradi huu wa kusoma, nafundisha kila Jumamosi na Jumapili, msikiti mmoja, si utaji jina. Nimekuja baada ya darsa, naulizwa swali ambalo limetokea, tukio hili limetokea. Swali gani? Shekhe, kuna mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mtihani. Sasa mtihani gani? Hebu kuwa mwazi, mtihani gani? Shekhe kampa mtihani wa kujisahau. Huyu mtu ana wake wangapi? Wanne. Lakini kajisahau kama ana wake wangapi? Kaenda kuoa mke wa tano. Kaenda kuoa mke wangapi? Nye kwa akili Mnaona kama vile ili jambo alipo jana msikitini, na hapa nipo msikitini, kaghafilika kama ana wake wanne, kaenda kuongeza mke watano, na hakumwambia yule mke watano, anajua kwamba yeye ndo mke wangapi? Wanne, na kazaa naye mtoto. Baadaye ndo na wake wangapi? Wanne. Jambo hili limetokea. Kwa akili ya kawaida unaona kuna kughafilika kwa namna hiyo. Akili yako inakataa. Lakini jambo hili limetokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Inaombwa fatwa, ndoa ya huyu dada ikoje? Huyu mtoto aliyezaliwa utaratibu wake wa mirathi ukoje na nasabu yake ikoje? Uko natoka, uko nafanya nini? Natoka. Tusafishe mioyo yetu, tusafishe mioyo yetu. Kama kuna mtu upo naye katika ugomvi, awe ndugu yako, awe rafiki yako, awe jirani yako. Shekhe, ndugu zangu, kuna aina ya majirani hajisikii raha bila yeye kukutengenezea chokochoko tu mgombani. Yaani kuna watu wa Mungu kawaumba hivyo. Yaani yeye hakai katika mazingira kuna amani, kuna nini, kuna usalama. Lazima tu atie chokochoko, mfanye nini? Mgombani. Jirani huyo ni kuangalia namna nzuri ya kumwepuka, namna nzuri ya kuishi naye kulingana na akili yake. Uzungumze naye kulingana na nini? Na akili yake. Khatibu nasa ala qadri uqulihim. Zungumzeni, zungumzeni, zungumzeni na watu kulingana na nini? Na akili yao. Kwa kuelekea Ramadhani tusafishe nini? Hasadi, roho mbaya. Wallahi hili ndio daa, ndio maradhi makubwa ambayo yanaiangamiza jamii ya Kiislamu. Na maradhi haya yanaanzia juu yanakwenda wapi? Chini. Yaani mpaka katika ngazi ya baadhi ya viongozi pia maradhi haya wanayo. Sikwambii maamuma, tunaambiwa kwamba kama kimvuli, kama mti umepinda, kimvuli kitanyooka. Fa kaifa yastaqimu dhillu wal udu a'waju, kimvuli kinanyookaje wakati mtu kafanya nini? Kapinda. Tumeelewana? Hasadi, ukiona mwenzako kafanikiwa, wewe unafanya nini? Unaumia, moyo wako unatokota. Wewe fahamu kuwa uko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, uko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ukiomba dua, dua yako Mwenyezi Mungu anakuachia mwenyewe. Lakini itoshe katika kutibu maradhi haya ni kwamba leo niwakumbushe na mimi nijikumbushe kuwa tuna wajibu wa kuwafundisha au wa kuifundisha jamii swala zima la kuamini mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Maradhi ya asadi yanatokana na watu kutoamini mipango ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga Sheikh Juma Kijepa awe imamu wa masjidi mwenye mkuu. Wewe ukiwa unaumia, wewe unatofautiana, unamuona Mwenyezi Mungu kakosea katika mpango wake. Jamani, tumeelewana au bado? Tumeelewana? Kwa tuamini mipango ya Mwenyezi Mungu. Jambo lolote halitokei isipokuwa kwa ridhaa na utashi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo tiba ya hasad. Kwa hiyo tukusudie kuepukana na maradhi ya nini? Ya hasad. Lakini mtu wa tatu katika hadithi nyingine, katika riwaya nyingine ya watu ambao maombi yao hayatofika kwa Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye mzinifu. Mtu ambaye mzinifu. Kuna riwaya ya tatu inaonyesha na nani? Mzinifu naye vile vile. Katika ile Lailatul Nisfi min Shaabani, maombi yake ile ala min mustaghfirin fa aghfir lah, ala min mustarziqin fa arzuqah. Je, kuna mtu anahitaji msamaha nimsamehe? Kuna mtu anahitaji riziki nimpatie riziki? Mzinifu hapati ofa hii. Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Anatakiwa atubie. Na toba ina masharti mangapi? Toba ina masharti mangapi?
Lazima yakamilike. Na kama katika kosa mtu alilolifanya kuna haki ya binadamu, masharti yanakuwa mangapi? Manne. Urejeshe haki ya nani? Ya yule uliyemdhulumu. Tumeelewana? Na kwa hiyo tuelekee katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa mioyo yetu imefanya nini? Imesalimika na maradhi. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, kuelekea katika mwezi wa Ramadhani, namna nzuri ya kujiandaa ni kupata elimu ya Ramadhani, kupata kujua ahkamu siyam, hukumu za nini? Za funga. Wallahi mtihani ni kutoleeni mfano wa maswali ambayo mashekhe tunaulizwa mwezi 10, mwezi 15, mtaona mtihani huu, mtihani mkubwa. Kuna mtu anauliza, shekhe, mimi kabla ya Ramadhani nilikuwa na mwanadada fulani, nilikuwa na mimi asubuhi nafunga mpaka jioni, ikishadhiniwa adhana naenda kupata chakula. Sili kile chakula cha pili, nakula hichi cha kwanza, futari. Futari nafanya nini? Funga yangu ikoje? Yaani mpaka ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu ana nini? Ana kimada. Inna lillahi. Hivi hilo swali la kumuuliza shehe kweli? Tena kaogopa, nimeona tabu kukuulizia msikitini shehe, ningedhalilika nikuulizie huku na mwanamke sijamuoa, ya Ramadhani naenda kula. Manake kama anaenda kula watakaa faragha wale, ndivyo sivyo? Na akiwepo mwanamke na mwanaume, shetani anafanya nini? Anaka lolote linaweza likafanya nini? Na ndio maana Mtume Muhammad akasema, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa ma'a dhi mahramin, asikae mwanaume yoyote pamoja na mwanamke isipokuwa yule mwanamke awe na nani? Na maharamu wake, kaka yake, mume wake, mjomba wake. Tumeelewana vizuri eh? Isitokee mwanaume akakaa faragha na nani? Hata imamu. Imamu sio kwa sababu ana ofisi msikitini akakaa na mwanamke faragha ofisini anatatua mgogoro. Yule mwanamke anatakiwa awe na nani? Maharamu wake. Jamani, tumeelewana bado? Yeye anaenda kula futari kwa hawara, yuko yeye na nani? Na hawara. Inna lillahi. Funga anayo hana, tupacha. Haya, kuna mtu mwingine anasema, Shekhe bwana, mimi nafanya kazi ya kuzalisha wakina mama. Mtihani. Anafanya kazi ya kufanya nini? Ramadhani namkuta akiwa anazalisha wakina nani? Wakina mama. Na hii ni challenge kwetu sisi Waislamu, kwamba Waislamu tujitahidi kuwa na hospitali zetu. Kwa mtu ambaye ana mke na mke wake amekwishawahi kujifungua mtoto mmoja wawili, hivi sasa kuna jambo linaloitwa kupima njia. Kupima nini? Njia. Jamani, tunaelewana bado? Tunaelewana? Mkeo anapimwa njia na mwanaume. Inna lillahi. Na Waislamu tumekaa, kazi yetu kunywa kahawa, sawa? Kazi yetu kushabikia mipira. Juzi nilikuwa msikiti mmoja kwa Ijumaa majuzi, idadi ya watu katika darasa naona imepungua. Nikauliza, jamani, leo vipi? Mmoja akunichelewesha, akaniambia, shehe, leo Yanga anafanya nini? Anacheza leo. Mwananchi anacheza leo. Mtu anaacha darsa anaenda kumtazama nani? Mwananchi. Jamani, tumeelewana bado? Kwa wale wenye wake, mkeo anapimwa njia, na baadaye mkeo atajisifu, Tasifia kazi iliyofanywa na daktari mwanaume. Ah, daktari fulani anazalisha vizuri bwana. Yaani bora mtu uzalishwe na nani? Na mwanaume kuliko nani? Na sisi tunafahamu kwamba katika jumla ya mambo ambayo yanamnyima confidence mwanaume au mwanamke ni pale ambapo itakapokuwa kuna jinsia nyingine imeona maungo yake ya siri. Iko wazi, iko wazi. Mwanamke, kwa wale ambao wapo katika nyumba za kupanga, ameenda kuoga, ghafla kuna mtu tumbo limemsumbua, kurupu, hata kupiga hodi, na vyoo vyenyewe vya nyumba za kupanga ni magunia katika zile nyumba zetu za Mbagala zile. Vupu kaingia akamkuta yule dada mule. Baada ya yule dada kutoka, si atakuwa na aibu yule? Ndivyo sivyo? Jamani, hakuna haya katika dini. Hakuna nini? Haya katika dini. Itakuwa na aibu. Kwa hii ni challenge kwetu sisi Waislamu. Tunatakiwa tuwe na zahanati zetu. Tunatakiwa tuwe na nini? Na hospitali zetu ambazo zitakuwa na gharama nafuu. Tutaweza kumudu gharama za matibabu katika nini? Katika hospitali zetu. Tumeelewana jamani? Kujifunza ahkam asiyam. Nikamuuliza yule mtu, bwana wewe na njia unapima? Akaniambia yeye napima shekhe. Alikuwa daktari. Alikuwa nani? Njia anapima. Lakini shekhe, mi wakati nafanya lile zoezi nakuwa sina hisia kabisa. Mchana wa nini? Wa Ramadhani. Funga yangu ikoje? Sheikh Juma Kijepa, tuambie shekhe. Tuambie shekhe. Funga ya mtu ikoje? Allahu Akbar. Mtihani kwa kuelekea mwezi wa Ramadhani, namna nzuri ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, watu tujifunze ahkamu siyam. Tujifunze hukumu za kufanya nini? Za funga. Mtu anakuja kuuliza Ramadhani ya 15, shekhe, kohozi. Nini? Kohozi. Ramadhani ya ngapi? Ya 15. Shekhe, kohozi shekhe, nimelimeza, funga yangu ipo ama haipo? Ramadhani ya 15. Aya, katika kujiandaa kwa kutambua au kupata elimu ya funga ya Ramadhani, mtu hajui umuhimu wa kutia nia. Ambaye shekhe, mimi bwana, jana usiku nilipitiwa na usingizi, kashtuka nikala daku, lakini daku yenyewe nimekula aliyakuwa na mawenge mawenge, kwa bado na usingizi nimekula, lakini baada ya kula nikasahau kutia nia, nikafanya nini? Nikalala. Nikamwambia hivi, hiyo daku ulikuwa unakula kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kesho kufunga. Ah, okay, sawa. Kwa shekhe alikuwa anauliza funga yangu ni sahihi ama sio? Jamaa, tunaelewana au bado? Tunaelewana? Daku kaamka kula daku kwa ajili ya nini? Ya kufunga Ramadhani. Kasahau kufanya nini? Kutia nia. Je, funga yake ni sahihi ama sio? Tumeelewana jamani? Nataka tuelewane taratibu. Najua kutakuwa kuna maswali mengi. Na pacha kama ndio maana nasema kuelekea katika mwezi wa Ramadhani ni muhimu wa watu kupata elimu ya nini? Ya funga, kujua funga yao ikoje. Je, mtu anawajibika kulala na nia? Je, mtu akitia nia moja kwa Ramadhani nzima inafaa? Tumeelewana vizuri eh? Je, mtu kakusudia moyoni hakutamka nia, nia yake inakuwa sahihi ama sio sahihi? Haya yote ni kazi ya mtu. Na kujifunza sio kukaa YouTube, sio kukaa nini YouTube peke yake, na sio mtu kwenda kuGoogle peke yake.
Ni kukaa chini kwa wataalamu wakina Sheikh Kijepa. Sheikh Kijepa hapa napitaga hapa baada ya magharibi namuona chaga pita, lakini kuna kipindi namuona yuko peke yake. Kuna kipindi namuona yuko peke yake. Lakini hakati tamaa, kila siku anafanya nini? Nafundisha. Lakini mara nyingi namuona yuko peke yake. Kwa hiyo huu ni wakati wa sisi wenye Ramadhani yetu kutenga muda maalumu kwa ajili ya kujifunza nini? Ramadhani. Haya, katika darasa nikamuuliza mtu fulani, wewe nitajie nguzo za funga ni ngapi? Nguzo za funga hajui Sheikh, ana miaka 60. Ana miaka mingapi? 60. Wala msishangae, ni kawaida. Kuna siku nilikuwa nafundisha dua ya mtu kukutana na mkewe, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana. Baada ya ile darasa kuna mzee mmoja akanifuata na miaka 70, shehe, dua naitaka. Hii dua nafanya nini? Nikawa najiuliza, mzee ana miaka 70, dua hii anaipeleka wapi? Lakini ni muhimu aijue. Ni muhimu afanye nini? Aijue. Miaka 70 ndo anaitaka dua ile leo. Kwa kuna haja ya watu kukaa kujifunza nini? Na jamani, amali yoyote tunayoifanya ambayo haina elimu, Mwenyezi Mungu amali hiyo haikubali. Fakullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal, fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli 'ubadil wathan. Fakullu man bighairi ilmin ya'mal, yoyote ambaye anafanya amali ambayo hana ujuzi nayo, a'maluhu mardudatun la tuqbal, amali yake anarejeshewa yeye mwenyewe, Mwenyezi Mungu afanye nini? Haikubali. Sheikh mkuta mtu Sheikh katika sijida kasujudu tu anazungumza Kimakonde katika sijida, kasujudu tu anaanza kuzungumza nini katika sijida Sheikh, Subhana rabbiyal a'la, alhamdulillah, subhana rabbiyal a'la, si ndivyo? Inaendelea mpaka kule katika nini? Katika dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihilatihi wa quwwatihi, mpaka mwisho. Kuna dua zake, mtu anazungumza Kimakonde tena katika swala ya nini? Ya faradhi. Fa kullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Kama ambavyo mtu atakuwa na elimu lakini ile elimu aliyokuwa nayo haifanyii kazi, ataanza kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya wale wanaoabudu masanamu. Kujiandaa na Ramadhani kunatutaka tuisome elimu ya nini? Ya Ramadhani. Na nitoe wito kwa viongozi wa dini na maamuma pia, nitoe wito kwenu kuwaomba viongozi wenu wa dini mahala mlipo wawafundishe elimu ya nini? Ya Ramadhani. Hilo namba tatu. Hilo namba ngapi? Namba tatu. Kuelekea mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tuwe na mpango wa Ramadhani, mpango ambao utagusa mahala panapohusiana na sadaka na ukarimu, mpango utakaokuwa unahusiana na kufuturisha watu, mpango utakaokuwa unahusiana na kusoma Qur'ani, mpango utakaokuwa unahusiana na nini? Na qiyamul laili na adhkari na nyiradi mbalimbali. Wallahi si tunaenda Ramadhani tunakurupuka tu, tumeingia katika Ramadhani. Lakini Ramadhani lazima tuiwekee mpango mkakati, kama ambavyo mtu katika maisha yake anakuwa na bajeti. Hii bajeti hii ya kitu fulani, bajeti hii ya kitu fulani, bajeti hii ya weka bajeti, bajeti hii nitafuturisha Ramadhani hii nitafuturisha mwezi mzima, Ramadhani hii nitafuturisha siku 10, Ramadhani hii nitafuturisha siku 15, Ramadhani hii nitatoa sadaka msikitini kiasi kadhaa.
Lazima uwe na mpango mkakati. Si Waislamu mambo yetu ni ya kukurupuka tu, na ndio maana hatuna maendeleo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kila tunachokifanya na kesho yetu tuiwekee mpango mkakati. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin faman yamshi mukibban ala wajhihi ahda. Je, mtu anayeenda katika safari yake, anaenda katika Ramadhani, hajajipanga kwa ajili ya Ramadhani, ataweza kunufaika na Ramadhani? Hujajipanga we katika Ramadhani. Na maandalizi ya Ramadhani ni maandalizi pamoja na maandalizi ya tambi, maandalizi ya sukari, maandalizi ya tende, maandalizi wa samaki, sawa? Maandalizi ya samaki. Lazima uwe na mpango mkakati wa kiroho kwamba mimi Mwenyezi Mungu safari hii Bwana nakusudia kutoa sadaka ya milioni 1 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na wengi wao mpango wao ulikuwa unaanzia katika Shaaban. Waliotangulia ilikuwa sadaka wanatoa katika mwezi wa nini? Wa Shaabani na Ramadhani. Shaabani wanatoa sadaka, Shaabani wanatoa zaka. Wanasema Shaabani ndio mwezi ambao watu wanajiandaa, wale maskini wanafikiria itakuwaje mia Ramadhani. Ukimpelekea 200,000 pale Ramadhani yake anafanya nini? Anaijua. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima tuwe na mpango mkakati wa nini? Upande wa sadaka, upande wa kufuturisha watu. Lakini Ramadhani katika kusoma Qur'an, katika usomaji wa nini? Wa Qur'an. Wema waliotangulia ilikuwa Qur'ani wanaanza nayo katika Shaabani, wanamalizia wapi? Ramadhani. Na ndio maana Shaabani kwa wema waliotangulia ilikuwa Shaabani unaitwa kuwa ni mwezi Shahrul Qurra, ni mwezi wa kusoma nini? Qur'ani. Unasoma Qur'ani msikitini kujiandaa na Ramadhani. Unasoma Qur'ani nyumbani. Leo wake zetu hawaisikii Qur'ani yetu. Wake zetu hawaisikii nini? Qur'ani yetu. Sheikh, Qur'ani ya mume ina raha yake kwa mke wake. Hata kama sauti yako, hata kama rasti uijui, ajemi uijui, sika uijui, hiyo hiyo soma nyumbani, mkeo afanye nini? Hakusikie. Na yeye kwa kusikia kwake anakuwa motivated, anashawishika na yeye kuisoma nini? Kuna kitu kinachoitwa lead by example, ongoza kwa mfano. Sawa, msikitini unasoma, mkeo nyumbani afanye nini? Akusikie unasoma Qur'an. Tumeelewana jamani eh? Naam. Jiwekee mpango mkakati wa qiyamul laili, kwamba lazima uwe na qiyamu al-laili, swali tarawih. Tena Ramadhani ndio kipindi kizuri cha watu kuswali salatu tasbih. Ingawa salatu tasbih Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa mwenye kujiweza kwa siku mara hii mara moja. Ukiswali salatu tasbih mchana unaswali kwa kuiunganisha rakaa ngapi? 4. Ukiswali salatu tasbih usiku unaikata rakaa ngapi? Rakaa ngapi? Mbili mbili. Na tasbih zake ziko ngapi? Mia ngapi? 300. Ndivyo sivyo? 75 kwa kila rakaa. Ile salatu tasbih iwekee mkakati, ile ukiswali inavyotakiwa, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako uliyoyatanguliza, madhambi yako uliyoyafanya kwa kukusudia, madhambi yako uliyoyafanya bahati mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwezekana mtu salatu tasbih kwa siku mara, huwezi kwa wiki mara, huwezi kwa mwezi mara. Jamani, si miezi mingapi inapita tujaswali salatu tasbih? Na wengine hata zile nyiradi zile adhkari za salatu tasbih mpaka msikie imamu usiku kwenye zile siku 10 za mwisho zile za Ramadhani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ndio na yeye anafanya nini? Anaibia ibia, lakini haipo kichwani. Kwa lazima tuweke mkakati wa nini? Wa qiyamu al-lail.
Lakini kingine, kuelekea katika Ramadhani tujiandae na sitaha na nini? Staha, afaf, na tabia ya kuridhika, na tabia ya kufanya nini? Kuanza kuvunja vunja moyo na ile tabia ya tamaa. Ingia katika Ramadhani, utakachokipata Mwenyezi Mungu amekujalia, fanya nini? Ridhika nacho. Na wengine mtu anaweza akawa anacho lakini ana nini? Ana tamaa. Basi akisikia sehemu watu wanagawa tambi na yeye anafanya nini? Wengine wanaona tabu, wanawatuma wake zao. Si anafanyika haya mpaka katika vichinjwa vya Eid al-Adha. Mtu aende anamtuma nani? Lakini ana milioni 3 ndani, ana 300,000, ana 400,000 ndani, anamtuma mke wake aende kuchukua nini? Zile adhahi zile ni takataka za wenzetu. Ni takataka za nini? Za wenzetu. Sisi tunatakiwa, sawa, tujiondoshee na sisi nini? Takataka zetu. Kama mtu unacho usiwe na tamaa, kuwa na ifa na staha. Na wallahi wa billahi niwaambie, wenye tabia hiyo ya kutokuwa na staha, wana tamaa. Tumeelewana vizuri eh? Asikii sehemu inagawiwa sukari naye kafanya nini? Anacho cha kutosha ndani, anachokifanya anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura fa innama yas'alu jamra falyastaqil au liyastakthir. Mtu ambaye ana mali lakini kinara, utafikiri maskini. Na Uislamu umekataza mtu hata kukaa kutia huruma hivi, yaani kukaa mkao wa kutia nini? Huruma. Uislamu umefanya nini? Kuelekea Ramadhani tujiepushe na tabia ya kuwa na nini? Na tamaa. Tuwe na nini? Na staha. Kuelekea Ramadhani tuanze hivi sasa kufanya istighfari. Tuanze kufanya nini? Ya mauzauza yote tuliyoyafanya kabla ya Ramadhani. Kila mtu ana yake hapa. Kila mtu ana nini? Bali insanu ala nafsihi, kila mtu anaijua nafsi yake. Mzinifu anafanya nini? Anajijua. Mwizi anafanya nini? Muongo anajijua. Mchawi anajijua. Mwanga, hawanga wanaotukinda kinda usiku wanafanya nini? Anajijua. Na wengine unaweza ukawa unakutana nao katika msikiti hivi, tena ndo kinara, ukimpa mkono, mkono wako anafanya nini? Anaubusu kabisa. Kumbe usiku anafanya nini? Anakukinda, anakukinda kinda. Bali insanu ala nafsihi, jamani, nini? Basira. Kila mtu nafsi yake anaijua. Walau alqa hata kama katika jamii hivi anaonekana mzuri au ni fasaha wa kujitetea, mi bwana mtu safi kabisa, hata kama anajitetea, lakini yeye mwenyewe anafanya nini? Tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taubatan nasuha. Taubatan nasuha, toba ya kweli. Mtu kwanza ujutie ulichofanya nini, ulichokifanya. Ya Rabbi, nimekukosea. Ya Rabbi, nimedhulumu. Ujutie kosa ulofanya nini, ulolifanya, ujute. Lakini uwe na azma ya kwamba ya Rabbi, nilichokifanya sitorudia tena. Sio istighfari ya maneno ya mdomoni, astaghfirullah astaghfirullah, ambayo iko wapi? Tunataka istighfari ya kweli, inaanzia wapi? Moyoni. Ya Rabbi, najutia, sitorudia tena. Ya Rabbi, nakuahidi. Kwa sababu wakati unaleta istighfari, wakati huo huo unarudia kile ulichofanya nini, wewe unamtania Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika riwaya, almustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'i bi rabbi. Mtu ambaye analeta istighfari kutokana na dhambi, dhambi hiyo anaipenda, anaifanya, huyo ni sawa sawa na mtu ambaye anamtania Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni babu yake mzaa baba yake. Wewe unamwambia ya Rabbi nisamee katika hili sitorudia, alafu unafanya nini?
Rudia tena. Si utani huo jamani? Na istighfari ndio dawa. Na raha ya istighfari uilete wakati gani? Wakati gani? Wakati wa usiku. Walmustaghfirina bil ashar, na wanaoleta istighfari wakati wa usiku. Ramadhani usiku, watu wamelala, amka, leta nini? Istighfari. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, tawbata abdin dhalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala hayatan wala nushura. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha. Ilete istighfari hii kwa nini? Kwa dhati. Na lile baya unalofanya achana nini? Achana nalo. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakusamehe na anafanya nini? Anakupandisha. Watu wa zamani ilikuwa akifatwa, wema waliotangulia akifatwa. Sayyidina al-Hasan al-Basri, siku moja kuna mtu alimfuata akamwambia Sayyidina al-Hasan al-Basri, mimi bwana na matatizo. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia matatizo gani? Akamwambia bwana, mimi ardhi yangu haioteshi mimea, mazao hayafanya nini? Hayaoti. Mazao hayafanya nini? Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia lazima istighfar. Wewe bwana leta sana nini? Istighfar, istighfar ya kweli. Akaja mwingine akamwambia Sayyiduna al-Hasan al-Basri, bwana we, mimi nina changamoto. Yaani kwa siku inaweza ikapita kavu wiki hamna hata kimoja nilichokiingiza katika kipato. Senti moja sijaingiza. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia lazim al-istighfar. Kwa maana istighfar. Akaja watatu akamwambia Sayyidina al-Hasan al-Basri, mimi nimehangaika. Watoto sifanye nini? Sipati. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia hivi, lazimiana na nini? Istighfar. Kuna mtu mmoja pembeni alikuwepo pale, akawa anasikia yale majibu ya Sayyidina al-Hasan al-Basri kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Walipoondoka akamfuata Sayyidina al-Hasan al-Basri. Sayyidina al-Hasan al-Basri, wewe bwana, inakuwaje? Mtu wa kwanza istighfari, mtu wa pili istighfari, mtu wa tatu. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia, mimi siwezi kuzidisha zaidi ya maneno aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Haya maneno aliyozungumza nani? Nuh alayhi salatu wassalam. Muombeni msamaha wa dhati Mola wenu, atakushushieni, atakumiminieni mvua yenye maji mengi yenye baraka. Wayumdidukum bi amwalin, atakupeni mali nyingi, wa banin, atakupeni na watoto, wayaj'al lakum jannatin, atakutengenezeeni chemchemu, bustani, waj'al lakum anhara, atakutengenezeni mito itajaa maji. Istighfar. Lakini sharti iwe istighfari ya nini? Ya kweli. Mtu hata kama unajiona huna unachokifanya katika madhambi, kuna watu anajiona kwamba yeye hana kosa analo lifanya, wewe leta nini? Istighfar. Na hiyo tabia ya kujiona kwamba wewe una kosa unalolifanya, kosa jingine. Hiyo tabia ya kujiona wewe ukosei ni kosa jingine. Mwanadamu siku zote anafanya nini? Kullu ibni adama khata'u, kila anayejijua mwanadamu anafanya nini? Anakosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, na bora ya wenye kukosea ni wale ambao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala toba ya nini? Ya kweli. Kwa hiyo maandalizi ya Ramadhani, kwanza kabla ya maandalizi ya kimiili au maandalizi ya kimwili, kwanza ni maandalizi ya kinini? Ya kiroho. Kabla ya maandalizi ya kimwili, maandalizi ya nini? Ya kiroho. Leo wallahi, kwa sababu tunajiandaa sana kimiili kuliko kiroho, na ndio maana matunda ya Ramadhani hatufanye nini? Hatuyapati. Sasa mtu wewe unatengeneza, unakuwa na futari 20 pale, sio una nini?
Una kunde, sijui una chapati, una kuku, una nini, una nini, una vitu chungu mzima pale. Unakula mpaka unavimbiwa. Swalatu tarawih wewe utaswali wewe? Qiyamul laili utaswali wewe? Usiswali bwana. Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao la naakulu hatta najua, hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatuli tukashiba. Hatuli tukafanya nini? Si tunakula, tunashiba, tunavimbiwa. Tofauti yetu na Mtume tumeiona, eh? Tunakula tunafanya nini? Tunashiba, tunafanya nini? Mpaka malengo ya Ramadhani yanafanya nini? Mtu anakula anashiba mpaka anachelewa kuamka swalatul fajr. Anakunywa uji umejaa pilipili mtama, Anakunywa vikombe sijui chungu mzima, Sijui ndo anakwambia mwenyewe analipiza mchana mzima. Sasa wewe unakuwa umefunga au inakuwaje jamani? Jamani, kufunga kwanza ni maandalizi ya nini? Ya kiroho kabla maandalizi ya nini? Maandalizi ya kimwili ni muhimu, lakini zaidi ni maandalizi ya nini? Ya kiroho. Imam, muda umefika? Umefika? Naam. Kwa hiyo baada ya adhana imamu atatoa utaratibu mpaka saa 2:15 inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sehemu ya ule mchuzi tuwapelekee wakina nani? Majirani. Tunafanya Thubutu. Mtihani. Mtihani. Kwa haya machache tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kusimama qiyamul laili. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe riziki iliyokuwa nyingi tuweze kutoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kudiriki ibada adhimu ya salatu tasbih ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kikao hichi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mambo yetu. Kwa baraka ya kikao hichi Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe maiti wetu waliotangulia mbele ya haki. Kwa baraka ya kikao hichi Allah Subhanahu wa Ta'ala azitengeneze nyumba zetu kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe
Isa alayhi. Naam, Sheikh, katika mada hii umezungumzia wake zetu wakati wanakwenda kuzalishwa. Sasa ukasema yule daktari na somo yake itakuwa vipi? Hilo la kwanza upande wa daktari. Na sisi tuliobaki maamuma tutafanya vipi ili kuepukana na hicho kitu?
Ndiyo.
Naam, lirekebishe kidogo, lijenge kidogo swali hilo. Shukran.
Shekhe amekusikia vizuri. Naomba muulize shekhe, anaandika ili akijibu anajibu moja kwa moja. Naam shekhe, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Murtadha Ngereza. Mimi naomba kumuuliza shehe iwapo inatosha kutia nia kunuia siku moja ya mwezi wa Ramadhani, then siku zitakazofuatia mtu akawa anaendelea kufunga bila kunuia kila siku.
Naam, swali lake ameuliza Ramadhani imeingia, ule usiku ule ukatia nia kufunga mwezi mzima bila ya kutia nia tena. Umesikika bwana. Naam, mtu wa tatu katikati. Haya, tunakuja kushotoni kwangu, kuanzia hapa kwa kameramani hapo mpaka huko. Mwenye swali ni nani? Jamani, hakuna swali? Naam, njoo bwana Hassan hapo uulize swali lako. Elekea wapi? Usimwelekee Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Mi swali langu katika masuala haya ya maandalizi, kuna mtu mwingine riziki yake anakuwa mchana ni cha kumpishi wa chakula, kwa mfano kama hawa mama ntilie, ikaja ndani ya saumu mwezi wa Ramadhani, kuna watu ambao hawafungi lakini wanamtegemea yeye, labda katika eneo lile hamna sehemu ya karibu ya chakula. Je, nayo inakuwaje juu ya hilo na saumu yake nayo inakuwa katika nafasi gani?
Naam, huyu ni wa kwanza kwa upande wa kushoto aliuliza swali. Naam, njoo Sheikh wangu. Wa pili huyu upande wa kushoto. Naam, bwana Kimaro. Shika na hiyo.
Haya. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Bwana Amadi. Namuuliza shehe, amesema tufuturu pamoja na ndugu zetu na majirani zetu. Sasa jirani kama ni Mkristo tunafanyaje hapo?
Jirani.
Kama ni Mkristo manake unakuta labda uko hapo una jirani wa Kristo, inakuwaje?
Umaliza. Naam, watatu huku. Maswali mazuri. Naam, karibu Sheikh. Geuka huku walitazama waumini na shika na hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Nilikuwa nauliza swali langu pale mtu kapata kikohozi alafu kohozi akalimeza ndani ya Ramadhani.
rahmatullahi.
Je, nataka kupata ufafanuzi atakuwa amefungulia au hajafungulia? Na kama akafungulia, mfano kama imetokea swali imejibua jibu akafungulia, je, vile mtu anavotia uzu kuna maji mengine bado anakuwa anabaki mdomoni anaingia katika mwili, je, itakuwaje hapo?
Naam, tumemaliza maswali yetu. Sasa hivi tunamwachia shekhe aweze kujibu maswali tuliyomuuliza. Baada ya hapo tutaelezana kinachofuata. Shekhe Othman, inshallah maswali yajibiwe.
Naam. Nikianza na swali la ikiwa jirani yako sio Muislamu, ikiwa jirani yako sio Muislamu inakuwaje? Thawabu za kufunguza utazipata pale utakapokuwa umemfunguza aliyefunga. Thawabu za kumfunguza au za kumfuturisha mtu utazipata pale ambapo umemfuturisha mtu aliyefanya nini? Aliyefunga. Kwa maana wewe utapata malipo mfano wa malipo yake, lakini humpunguzii katika malipo yake chochote. Lakini katika ile iftari ukampa jirani yako, hata kama sio nani? Muislamu. Tumeona vizuri eh? Umefanya jambo zuri, umefanya jambo zuri. Wewe Muislamu umefunga, umetengeneza iftari yako kwa ajili ya familia yako na marafiki zako waliofunga, umempa Jirani yako. Tumeelewana vizuri eh? Ile ni sehemu ya ujirani mwema, hata kama sio nani? Sio Muislamu. Udhiya, vichinjwa hivi tunavyochinja katika Eid al-Adha, ndivyo sivyo? Anaweza kupewa mtu ambaye sio nani? Sio Muislamu. Bali imekuja katika riwaya, kuna sahaba mmoja baba yake alimwambia, bwana, jirani yako huyu ukichinja ufanye nini? Mtoto akamwambia baba yake, baba, huyu jirani yangu mimi ni Myahudi. Baba yake akamwambia, hapana mwanangu, mpe nani? Jirani yako. Mazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusina biljari hatta dhananna annahu sayuwarithuhu. Hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhusia kuhusiana na jirani mpaka tukadhani kwamba Mtume atakuja kumfanya jirani naye ni katika warithi tutakapokufa. Na yule jirani hakuwa Muislamu, alikuwa ni nani? Yahudi. Na hii dhabiha kichinjwa hichi ni cha ibada, lakini anafanya nini? Anapewa. Futari asipewe. Kaja anataka kula, sasa usile iftari kwa waliofunga. Hapana. Ukimpa utakuwa umefanya kinachoitwa ujirani mwema. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana eh? Naam. Swali jingine, endapo tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, hawa kina mama ntilie ambao kazi yao ni kufanya nini? Kupika mchana wa nini? Wa Ramadhani. Na kuna watu wanawategemea wao katika biashara yao. Je, wakipika na wao ni Waislamu, ndivyo sivyo? Hukumu yao ikoje? Kama wale ambao watakaokuwa wanaenda kununua biashara yake ni watu ambao wana udharura wa kuto kufunga. Shanipata vizuri? Wana dharura ya kutofanya nini? Aidha sio wakina nani? Waislamu. Aidha kama wakina mama wapo katika nini? Labda wale wapo katika maeneo ya shule, shanipata vizuri eh? Au wapo katika maeneo ya nini? Ya vyuo. Funga zao bado ni nini? Ni funga. Tumeelewana vizuri au hujaelewana? Tumeelewana vizuri eh? Funga zao bado ni nini? Funga bado zipo, bado ni sahihi. Ieleweke hivyo. Na kipato anachokipata kitakuwa ni kipato cha nini? Cha nini? Cha halali. Lakini katika mazingira ya kwamba wanajua kabisa hawa watu wanatakiwa kufanya nini, na wanajua hawana dharura. Wapo Waislamu mchana wa Ramadhani makobe hawafungi tu, wapo Waislamu katika mazingira yeye kujua na hicho kitu anakifanya, anakuwa anakosea, anakuwa anafanya nini, ila atakapokuwa anafanya kujitafutia riziki, na katika mazingira hayo kuna uhitaji wa hiyo huduma, funga yake ni sahihi na kipato chake ni cha nini? Cha halali. Naam, kuna swali limeulizwa na Bwana Murtadha kuhusiana na nia moja Ramadhani nzima. Nia moja Ramadhani, je, inafaa mtu kutia nia moja kufunga Ramadhani nzima? Katika madhehebu ya Shafi'i, madhehebu yetu ambayo ndio tunayatumia sana Tanzania, ni wajibu mtu kulala na nia katika kila siku. Mtume anasema man lam yubayyiti niyya fala siyama lah, mtu ambaye hakulala na nia hana nini?
Hana funga. Mtu ambaye hakulala na nia kabla ya kuchomoza alfajiri hana funga. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni wajibu mtu kulala na nini? Isipokuwa katika wasomi wapo ambao wameruhusu mtu kutia nia kwa Ramadhani nzima, isipokuwa kauli hii ipo, lakini kauli ambayo tunaitegemea sisi ni kwamba ni wajibu mtu kutia nia katika kila usiku wa nini? Wa Ramadhani, kama ilivyokuja katika riwaya, man lam yubayyit niyya fala siyama la, ambaye hakulala na nia hana funga. Na muda wa nia ni kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Kabla ya kuchomoza kwa nini? Alfajiri. Mtu akitia nia kabla alfajiri nia ipo, lakini baada ya alfajiri hakuna nini? Hakuna nia katika funga ya faradhi. Katika funga ya nini? Katika funga ya sunna anaweza akatia nia hata wakati gani? Wa asubuhi. Tumeelewana jamani eh? Naam. Kwa hiyo ni wajibu kulala na nia katika kila usiku wa, na nia yenyewe ina masharti. Na nia yenyewe ina nini? Si kuna watu wanapiga kelele, oh, watu wanaimba imba na waitu sauma ghadin an adai min yaumi fardhi shahri Ramadhan hadhihi sana lillahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Tunabezwa. Lakini hii nia hii imekusanya masharti ya nini? Ya nia. Kwa sababu katika nia lazima ufanye ta'yin alfardhiyya, kwamba uainishe ile nia ya nini? Ya faradhi, kwamba faradhi shahri Ramadhani, sio shahri Ramadhani peke yake, faradhi shahri Ramadhani. Hilo lilikuwa ni swali la ngapi? La tatu. Swali la nne, kohozi na maji ya watu wanayotumia kutawadhia yanayobaki yale machache machache yanafanya nini? Au hayabaki, lakini kama vile kuna namna fulani ya. Kwanza tufahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yetu kaiweka kuwa ni dini nyepesi, sio dini yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni nini? Uzito. Sawa? Kwa hiyo katika upande wa maji yale ya kutawadhia ni vizuri kuwa makini katika mchana wa nini? Wa Ramadhani. Na sio katika maji ya kutawadhia tu, pia katika kupiga mswaki. Sio katika maji ya kutawadhia, pia katika kupiga mswaki. Tena si vizuri kupiga mswaki baada ya jua kugeuka mchana wa mwezi wa nini? Ikishafika ile jua limepinduka, ule muda wa dhuhuri ule, wayukrahu siwak, ni karaha kupiga nini? Mswaki. Haipendezi kupiga mswaki baada ya jua kufanya nini? Kwa sababu gani? La khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, ile harufu ya ule ukavu wa mdomo na yale mate mdomoni, ile harufu yake kwa mfungaji Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kuliko harufu ya nini? Ya miski. Kwa hiyo si vizuri kwa mfungaji jua linapogeuka kufanya nini? Kupiga mswaki. Kwa hiyo pia halkadhalika almubalagha fil istinshaq wa almadmadha, kupitiliza katika kupandisha maji puani na kufanya nini? Na kusukutua ndani ya Ramadhani. Umakini unafanya nini? Unahitajika ili kisije kikaingia chochote wapi. Endapo tahadhari zote zimechukuliwa, bahati mbaya bila kukusudia kitu fulani kikaingia ndani, tone likaingia ndani bila kukusudia, funga unafanya nini? Funga unayo. Funga bila kukusudia, tahadhari zote zimefanya nini? Zimechukuliwa. Hilo kwa upande wa maji ya kutawadhia. Kwa hiyo watu tuwe makini katika kusukutua na katika kupandisha maji puani mchana wa mwezi wa nini? Wa Ramadhani.
Kohozi. Shafiia wenyewe wanasema likishafika katika dhahiri alhalqa, katika dhahir alhalqa, fata'ammada ibtila'ahu au ibtila'aha, akakusudia akalimeza maksudi, limekwisha toka juu ya koo hapa, akalimeza maksudi, hana funga. Tumeelewana vizuri eh? Limekwisha toka katika mazingira anaweza kufanya nini? Kutema. Akalimeza makusudi, hana nini? Jamani, tumeelewana bado? Isipokuwa yapo madhehebu ambayo yamefanya tasihili kwamba funga yake ni nini? Ni sahihi. Na mara nyingi nazungumza hivi ili mtu ukienda sehemu ukasikia kwamba kuna kitu fulani, mbona shehe fulani aliniambia hivi, usione nini ajabu kwamba hicho kitu kipo. Tumeelewana jamani eh? Na kuhusiana la mkunga mwanaume, mkunga mwanaume anazalisha wakina mama mchana wa nini? Wa Ramadhani. Ni vizuri ndani ya Ramadhani watu wenye kazi za namna hii zenye mtihani mtihani, tumeelewana vizuri eh? Kuchukua tahadhari na kulinda somo zao, na kulinda nini? Somo zao. Yale mambo yule daktari ananiambia kwamba mi zile feelings sina, feelings sina. Ndiyo feelings una, lakini lile tukio unalionaje wewe eh? Lile tukio la kupima njia, lile tukio la kumzalisha, wewe unalichukuliaje eh? Mchana wa Ramadhani, kama kuna mtu anaweza akachukua shifti yako, muda wako, ni vizuri. Tumeelewana vizuri eh? Akafanya lile nini? Akafanya hiyo kazi. Jamani, tumeelewana? Hii ndio fatwa yangu mimi. Hii ndio fatwa. Ni vizuri katika mchana wa Ramadhani, kama kuna mtu anaweza akashika ile shifti yako afanye nini? Aishike. Tumeeleweka jamani eh? Naam. Na tunaepukanaje na hali kama hii? Hali kama hii inatutaka Waislamu tujipange. Waislamu tufanye nini? Jamani, hakuna maendeleo bila mipango. Hakuna maendeleo bila nini? Tunaepukana vipi na hali hii? Waislamu tujipange, kuanzia katika ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kata na kuendelea. Tujipange kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwasaidia wakina mama wa Kiislamu. Hii haifai. Hii dharura tunasema kwamba ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Dharura inahalalisha mambo ya haramu, lakini dharura lazima iwe na ukomo. Dharura lazima iwe na nini? Haiwezekani kila siku iwe dharura tu. Hivi Waislamu niwaulize, tunashindwa kuwa na zahanati zetu? Tunashindwa? Tushindwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha, hakika wale wasioniamini wanamwaga pesa, yunfiqun, wanamwaga pesa, lengo ni kuhakikisha mambo ya Mwenyezi Mungu afanye nini? Hayaendi, yanakwama. Fasayunfiqunaha, na kupeni taarifa, wataendelea kumwaga. Hivi sasa pesa si zinamwagwa, tunatengenezewa perfume, mtu ukijipulizia na wewe unajisi unatakataka, si ndio? Ndivyo sivyo? Perfume tukijipulizia na wewe unaanza kujihisi kama vile jinsi yako imefanya nini? Imebadilika. Pesa zinamwagwa. Maana yake ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na sisi tumwage pesa kwa ajili ya kuweka sawa mambo ya Mwenyezi Mungu. Maana yake tuachane na nini? Na ubakhili. Sasa haya yote na pesa hizi zote ili ziweze kufanya kazi lazima kuwe na mpango mkakati.
Lazima kuwe na mpango. Mtume alipokuwa anataka kuhama kutoka Maka kwenda Madina, aliweka mpango mkakati, ndivyo sivyo? Idara ya chakula kamweka mtu fulani, idara ya njia kamweka mtu fulani, idara ya safari mtu fulani, rafiki mtu fulani, kituo tutatoka hapa tutaenda katika kituo fulani, tukitoka hapa ndo tunaenda wapi? Madina. Ilikuwa ni takhtit, ni planning. Mtume kapanga. Kwa lazima sisi tupange, na mpango lazima uwe na muda maalumu kwamba ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 15. Hii ndiyo namna ya kuepukana na hii adha. Mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe na moyo wa kutoa kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na imani, maswali nimeyamaliza niliyoulizwa, nikaacha swali hata moja. Maswali yote nimefanya nini? Nimeyamaliza. Nitoe wito jamani, tuisome Ramadhani, tuijue nini Ramadhani. Kwa haya niseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Allahumma rabbana arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qahir wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qahir wa la tu'adhibna fa innaka 'alayna qahir waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka 'ala kulli shay'in qadir wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima wa amnan wa imanan min ash-shawbi salima bima'rufika al-ma'ruf zidna makarima wa barik lana fi az-zar'i wad-dar'i daima wa nammi lana 'ushba an-nabat wa mar'ahu wa salli allahumma barik ala sayyidina Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.